Lukuga Show Welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia. Lukuga, wewe ndo mwisho, bei zote utapata. Karibu sana. Maji ya babos, maji ya bavrai chéri, maji ya bapatron.
Asante sana Mbeya mwenzangu ambaye unaendelea kutizama kwa mara nyingine tena. Mimi ni Tedelo Kalubula, muntu ni Bantu Mbeya numero 1 wa Tanganyika. Kwanza nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kulike video zetu au kucomment. Tunapatikana Facebook, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata, lakini pia TikTok andika Umbea Kwetu TV tunapatikana. Nikukumbushe tu kitu kimoja Mbeya mwenzangu, unavyoniona kwa mbele hapa nina chupa la Lukuga, ni maji safi bora kwenye afya yako. Basi ukitaka kuwa na afya bora, tumia maji safi ambayo ni Lukuga Water. Inapatikana Kalemie, sio mbali, sio Tanzania, sio Burundi, ni hapa hapa nyumbani. Kwa afya yako bora, tumia maji Lukuga. Niko naye Olivier Socrate, muntu wa Bantu, mmoja ya management wa nyumbani, lakini pia mmoja ya makronika wakubwa wa hapa kwetu nyumbani. Olivier Socrate, bonjour.
Bonjour Deilo Kalubula, bonjour kwa wambea wote, bonjour watumiaji wa maji safi Lukuga Water. Na asante pia kwa wadhamini wa Lukuga Water.
Tunashukuru sana. Tuanze hapa Olivier Socrate. Bantu wangependa kwanza bamuye bien Olivier Socrate, surtout Bambea, parce que c'est toute la première fois Bambea banakurecevoir na banakuona, peut-être banakusikiaka tu Olivier Socrate, Olivier Socrate. Qui est Olivier Socrate en général?
Olivier Socrate, muntu wa bantu, niite mutu wa roho ya huruma. Voilà. Olivier Socrate ni journaliste, animateur, chroniqueur, aussi manager wa artiste Vladimir Shakis Boy. Voilà, c'est un peu de ça Olivier Socrate. Donc, je suis journaliste
Mais pourquoi ça unafika pa manager unacheka?
parce que je suis connu, au départ, je suis connu comme journaliste. Alors, mabitu ya management et tout, ni vitu vinakuya mu 2023. Ya 2023, ndio naanza bu manager. 2023? Non, 2024. Ndio naanza bu manager. Alors, ni nyingine rôle mimi naijouer après, mais najulikana kama nilijulikana Olivier Socrate sio job manager. Najulikana Olivier Socrate kama journaliste, animateur et chroniqueur.
Voilà. Tuanze pale mbele pa bu chroniqueur. Aujourd'hui ya malalamiko sana mu carrière musicale ya voilà.
Danisalie kwa kusema kitu kimoja. Et je suis aussi le promoteur wa page Jicho la Bubu.
Mimi nipenda nizania sema unajificha na mimi nikasema acha nifiche mara moja.
Bon, non, c'est connu. C'est connu que je suis le promoteur wa page Jicho la Bubu, bien que je ne gère pas la page seule. Voilà.
En tout cas, félicitations pour ile initiative, parce que vous avez beaucoup inspiré ba jeune bengi et je pense même Umbea atukura na page, on a su peut-être ile mukulu yako et aujourd'hui on est parmi aussi ma page mbalimbali yenye tuweze kujiweka mu classification ya hivi na hivi, mais grâce ya Jicho la Bubu et autres, voilà leo tunakuya. Mais tuanze hapa pa journaliste chroniqueur. Leo mu culture ya Tanganyika, lawama za mingi ba artiste wanakuwa wanasema que non, ce sont les journalistes chroniqueurs, le média qui tuent la musique ya province ya Tanganyika. Est-ce que vous êtes d'accord na aba bantu wenye kusema hivi, Olivier Socrate?
D'abord, je dirais que beba wakiambu kujiplaindre sana ni watu watumiki. C'est vrai, leo wanalia ke ba chroniqueur ndo wanawa musique, mais prouvez le contraire. Ba prouver le contraire que banaweza fanya mieux na ba chroniqueur, il faut ba rendre compte que beko mu manani bo maopa. Mais ce qui n'est pas le cas, ba artiste wambakia pale kujiplaindre kila siku, oh ba chroniqueur ndio wanaoa muziki ya Kalemie. Pourtant, je me rappelle en 2016, kilio ilikuwa mbele 2016 ilikuwa sema non, ba chroniqueur abakwaki na promouvoir muziki ya hapa nyumbani ki muziki ya nje. Et c'est vrai, mbele ilikuwa vile. Maana kama ongea Kiswahili bora, kama waita nani Bestenaso ku nani ku téléphone avec baene betu en Kobi.
Émission, voilà.
Donc émission mzima ni wasanii wa Tanzania. Leo Mswaga Mix tutakuwa na nani na Bell 9. Leo Mswaga Mix tutakuwa na 20%. Mais ce qui n'est plus le cas aujourd'hui. Aujourd'hui, dans des émissions ziko patikana hapa Kalemie, nous recevons les artistes hapa kwetu Kalemie.
Mais le mal en est que les artistes beko na pena tu kuona kibaya kwa chroniqueur, mais baone kibaya na bokwabo. Haiko tu ba chroniqueur njo benye beko à la hauteur ya nani, ya muziki kuto kuendelea. Est-ce que kipindi ya Badegapol il y avait des chroniqueurs benye balikuwa wa soutenir comme aujourd'hui beko chroniqueur wa soutenir? Kipindi ya Badegapol il y avait pas beaucoup de chroniqueurs. Kulikuwa ba kina Jacques Maloba, ba Chico Selemani et Ankobi, abakuwa ba mingi, ba nani, Didier Doctor, abakuwa ba mingi. Mais aujourd'hui ba chroniqueur beko ba mingi, opportunité ya bo ninga chroniqueur iko ya mingi. Problème ni kila artiste anajifanya déjà ashafika mu niveau ya yulu, kila artiste anajifanya ke mimi nishamaliza. Voilà problème inaanzia. Problème inaanzia ni wakati artiste anajua ke ah, chroniqueur sasa nitafuta mie, ah, mie ninaona chroniqueur nikienda kule kwa émission, il y a même des artistes wanapenda bondo balipiwe juu apite kwa émission. Sasa utasema ba chroniqueur wanawa muziki yae? Hapana. C'est vrai que ba chroniqueur ko benyewe beko na contribuer mu kuto kuendelea zaidi ya muziki, eh? Ile mais nasema tâche iko partagée.
Non, mais pale sasa tungependa uweke bien parce que unasema certains chroniqueurs peut-être kuko malakini moya ou bobo kuna besoin ba yuwe ni nini ile malakini moya yenye iko na bloqué côté shie.
Ni kutokujua, kila mtu kutokujua role yake. Chroniqueur anapenda jifanye yeye ni star, star anapenda jifanye ni star.
Ok,
Pourtant hakuna chroniqueur bila star na hakuna star bila chroniqueur. Mais c'est possible aussi star atoke bila chroniqueur kwa leo.
kwa leo c'est possible artiste atoke bila chroniqueur.
Ndio. Yeah, c'est possible.
Na kama ukisema vile tuko na ba artiste bengi, il y a des moyens pour eux, mais réclamation ko tu ni ba chroniqueur, ba chroniqueur. Na kama unasema ke dunia ya leo inaweza artiste anaweza toka bila contribution ya nguvu sana, c'est possible.
Il y a chroniqueur, ah, ndio. Moi, je suis chroniqueur et je le dis à haute voix. C'est possible artiste atoke leo bila chroniqueur.
Exemple alors.
Exemple, nous avons les réseaux sociaux.
Mais on a vu encore ici,
Twende kuma TikTok papa. Nous, vous faites des challenges. Les artistes avant kutoa chanson anatoa challenge. Challenge anatoa ni anatoa chroniqueur. Anatoa challenge kuna TikTok. Inaenda viral, inaenda viral.
mais apparemment Tanganyika, nisiseme tu Tanganyika, mimi nasema presque république mzima ya RDC, ku réseaux sociaux tungali mpe na mafaiblesse fulani fulani. Unaona, j'ai vu même commentaire ya mtu moya, il disait que non, challenge inaweza vuma, chanson na pia na buma.
Hapana. Bon, je ne sais pas comment, mais challenge kishatoka tu basi. Challenge kishatoboa, maana il y a en tout cas une forte probabilité na mambo naotoboa.
Ça va. Ba chroniqueur wanapewa lawama ya kusema que non, zamani chroniqueur alikuwa pour tous les artistes, mais aujourd'hui il y a ma parti prise ya ba chroniqueur, anakuwa chroniqueur fulani eko na huyu, eko na huyu, eko na huyu, eko na huyu, akikuwa na huyu hawezi kuwa na huyu. Est-ce que ile malalamiko yenye mko napewa na ba artiste en tant que ba chroniqueur que non, mnakuwa na ma parti pris, donc ukikuwa na mrecevoir par exemple Shakis, hauna droit tena kumuongelea fulani? Est-ce que c'est réel apparemment ile makosa mko napewa?
Bon, je ne dirais pas mu bichwa watu bote, mais ni kitu kanako ni kiremarquer, c'est vrai.
Oui.
Bakitoa ma plainte biko na raison.
Okay.
Oui, parce que biko naonekana. Il arrive des moments où vous vous rendrez compte entre nous chroniqueurs, unajua ni yule ayapokea mtu fulani kwa émission yake. Aussi ile kitu peut-être anaweza kuwa na maraison yake personnel, mais ile maraison personnelle haiwezi julikana tant que yeye peke asemaka. C'est vrai, bio inaonekana il y a certains chroniqueurs akipokea fulani akipokea mtu mwingine fulani.
Na bifu ya chroniqueur na artiste inaweza kuwa cause na nini na inaweza changia nini wakati chroniqueur ako na bifu na artiste?
Inaweza changia kutokuendelea kwa muziki.
Apparemment tuseme qu'il y a des conflits entre les journalistes, chroniqueurs et les artistes.
Il y a pas de conflit, ni problème tu ya kutokujielewa. Kutokujielewa. Il y a des chroniqueurs wenye hawajielewi, il y a des artistes wenye hawajielewi.
Hivi bakimuuliza Socrate, chroniqueur gani anajielewa?
Basi. Bakiniuliza chroniqueur wanajielewa? No, ba chroniqueur wanajielewa ndogo wa mingi mkalemi.
Exemple, même 5, même 10.
Même 5, même 10. Chico Selemani, Jacques Maloba,
Non, mon nouvelle génération. Anza kwanza pale pa génération yenu mpaka leo mwisho.
asinaanzia yulo.
Ah non, ile kwanza acha. Mimi ndo bale ni baene, hatuwezi kujicomparer nabo. Tunawacha kwa pale.
Didier Doctor.
Même Didier Doctor shimtimu ile rang. Mimi naanza kupa yako wewe yako shuka.
Kuanzia mie,
Génération yako tu unajua mu génération yangu niko na fulani, niko na fulani.
Génération yangu nakumbuka hata bien hapo. Ndio kumwona naona salimie doctor, nasema ba Chiko Selemani, ba Nkobi, sasa tunashuka huko chini. Tunashuka ndio tunashuka huko chini, tunashuka huko chini.
Mimi nisema wale ushibataye.
Na wewe ndio Kalula sio chroniqueur.
No, mimi nasema génération yako kushuka.
Si ndio tu tunashuka, naanzia yule mnaanza shuka.
Ça va. Est-ce que
Tuko ba attends, tuko ba chroniqueur comme Hussein Nimrod, il fait si bien, Ignace, il y a
il fait si bien?
Joël, oui, Joël, Fabien,
Il fait si bien, hein? Ah, ok. Ah bon, ça bataille sasa.
si ulisema ni surtout ma génération, ndio nashuka sasa. Nianzia yule nashuka. Alors.
D'accord, merci, merci, tunarizika. Est-ce qu'un chroniqueur pourrait être un manager? Ça, c'est une question qui bantu wanajiuliza sana. Et surtout wewe ndio batosha kupatia mizigo ya kabambi.
Mnajiadresse question kwangu mie.
Ni kwako wewe. Donc hii question iko kwako.
Musiache, musipende mu généraliser.
Oui.
Hii question kwa nipose juu mie niko chroniqueur na niko manager.
Chroniqueur na uko manager, voilà.
Voilà pourquoi on a posé question. D'abord, je vais répondre à cette question.
Mais isha kudéranger quand même, ça c'est malalamiko, je pense.
Ben oui, nasikia kila siku.
Voilà. Je pense à travers l'émission watapata réponse efficace.
Unajua batu kila siku kusema wanasemaka.
Ok.
Et alors mimi niko mtu mwenyewe siku naikala mu kudépendre na watu wataongea.
Ok.
Ni mtu wani kuongea. Wote wakati mtu asiseme.
Non.
Mtu anasema anajisikia anasema kanya anasema kanya. Wewe unaweza tu sema anasema, ni kawaida watu kusema. Alors haiko mtu wa kunipangia mie maisha yangu. Yeah, juu kile kinimotivaka mie kwa chroniqueur abakijua. Na hakuna mtu akiwa mbele, hivi ushotoka ndio na motivation yako, acha. No. Parce que hakuna mwenye yuko ananilipa. Mais nalifanya pour la passion d'abord de la musique, et s'il faut que je contribue autrement juu musique ende mbele, siwezi katala. Aujourd'hui, je suis en train de contribuer dans la culture Kalemie kupitia management ndio na kamati ya Shakisi. Alors, s'il y a des gens qui trouvent que ça gêne encore d'autres personnes, bon, tant mieux, bafa sembler existence yangu.
Mais la plupart wanasema ni njala ndio inaanza kupeleka ba chroniqueur parce que vous n'êtes pas seul. Aujourd'hui, il y a aussi mon grand frère qui est Yav Mushid, alionekana kwenda mu Visionnaire Team. Il y a aussi Landry, il y a aussi ba.
Pourtant, attends, attends. Yav n'est pas manager d'un artiste.
Mais il est parmi les porte-parole.
Balianza kusema vile Mwijaku alikuwa porte-parole wa timu nani Wasafi. Kuna problème gani? Ona sawa, bana sasa ni njala. Ndio ni njala. Juu hivyo tunafanya pale fanya ni njala, no?
Donc il veut tout qu'on fait pas ninja.
Tunafanya ni njala. Oh, unajua tunafanya si ni kazi. Juu ya njala, no? Ben oui, na wewe kama unasema vile wasema vile ni njala watu wanasema vile. Mtu ana makutaka ataanza kuikala kuongelea maisha ya mtu mwingine. Hapana, ni njala iko tusumbua si wote. Okay, tunafanya hivi tunafanya ni juu ya njala. Sifanyi lazima management bure, ni wafanzia juu ni business.
Voilà. Différence gani ulikia kuta management ya kudiriger artiste na bu chroniqueur?
Ah, différence wa kabambi, différence wa kabambi.
Ok.
Parce que bu chroniqueur, ba artiste bankia kujililia tu kwa sababu chroniqueur. Ya, kujililia tu. Lakini management na kazi kwa sasa wewe sasa njo unakuwa wa kutafuta suluhisho maproblème ya artiste. Tandis que mbu chroniqueur uko pale ni juu ya kurecevoir ba artiste banakia ma plainte yabo na bana besoin boto kwa servi. Ni kama uko manager sasa pale unajuta manager uko censé kukuwa na maprojet, uko censé kutumikisha kichwa juu utie projet, juu ucrée quelque chose qui kinaweza patia notoriété kwa artiste wako na kuvendre image ya artiste wako. Et aussi une chose que j'en profite pour au moins clarifier mu kitu. Batu bangwana na difficulté ya ku distinguer entre manager na sponsor. Manager n'est pas sponsor. Manager, mimi niko manager, kazi ya mimi manager kazi yake ni kuvendre image ya artiste, kusigner ma contrat ya artiste na kudiriger maisha ya artiste. Manager haiko aseme oh manager ni makini na franga mingi sana ndio. Ah ah, c'est pas ça le management.
Pour terminer notre émission, la dernière question kwako manager. Manager artiste Shakis anaonekana kutokuwa sélectionné mu award yenye ko organisé Tanganyika, Kalemie en général.
Nini inafanya artiste ashindwe kuwa nominé kuma awards ya Tanganyika mais eko nominé kuma awards ya nje?
Bon, yote inadépendre na motivation yenye baorganisateur wanakuwaka nayo, ndio na maraison yabo personnel. Mais dire que artiste ayakuwa disposé mu award hapa, c'est pratiquement faux, parce que à chaque fois banikontaktaka nakuwa d'accord. Kila organisation ya Kalemie banicontacte ba besoin artiste wangu Shakis, sikatalaki, natikaka. Et surtout ma award bashaka kunicontacter, j'ai même des preuves. Ma award bashaka kunicontacter hapa kema kwa besoin artiste wenu, na sisi tuna award tuna organiser, hatuwezi penda tufanye kitu bila kuconsidérer artiste wenu. Et on est toujours d'accord, moi personnellement, parce que mimi ndio manager wa Shakis. Alors quand on dit ça, je dis ok, c'est bon, c'est une bonne chose. Ndio kwetu Kalemie. Il faut qu'on soutienne les histoires de chez nous.
Mais banasema kuna wa condition mnatoshaka, ndio maana bakwaki na intégrer jina
Siawahi toa condition yote juu ya Shakis, Vladimir Shakis Boy apparaître ma activité yabo. Siawahi. Natoa condition mbya nje.
ya nje.
Eh.
Ça va. Pour terminer aussi, la dernière question yenye ni nakumbuka tu hapa hapa. Hii ni shi wawili. Bambea na bafungia kamera bashione. Invitation ya arrivée ya Joe Like hapa mconcert ya Joe Like, ilisemekana ke management ya artiste Shakis ilomba $400 pour que artiste aonekane mwile événement. Est-ce que c'est réel?
Ndio baliambia.
Ah, ile ndio habari ya Bambea tuko nayo.
Ah. Sasa unauliza kama ni vya kweli ama
Ndio tuko hapa tu, est-ce que ni kweli?
événement sipitaka kama ingali.
Ishapita.
Ishapita. Ça ne vaut pas la peine.
Ah, est-ce que c'est banasema mulilomba $400.
Kila attends, la musique, nous ne faisons pas la musique comme fair play.
Est-ce que c'est sûr?
Nous faisons la musique comme business. Mi Socrate siwezi hata ma préoccupation yangu yote juu niko nyuma Shakis tu, juu tuko na shangilia Shakis. No. Niko nyuma Shakis parce que mie kazi yangu nataka manager ni kuganywa marché na nipate hapo makuta.
Donc wanalipiwaka mule.
Papa, niko manager, manager ni kuganywa marché na una pourcentage yako.
Mais tuliona mwa alitoka nalia asema kwa anapokea.
Bon, mimi nasema mi nakwambia hivi, njo mi kazi yangu mi, eh? Mi kazi yangu ndipo natumika ni anatumika Visionnaire Team mpaka leo, mpaka leo. Si tumiki bure.
Unalipwaka.
Tumiki bure.
Voilà votre message et aussi calendrier ya artiste wako itakuwa ni mzuri zaidi ukiambia Bambea.
Ah, message yangu, je dis d'abord merci pour l'équipe yote ya Umbea Kwetu TV et merci pour le boulot que vous êtes en train de faire tous les jours. Kusaidia Tanganyika na waongelee nje. J'étais une fois à Moba où il y a un monsieur qui m'avait parlé de Umbea na nikajisikia bien sana. Alors napenda kazi mnafanya. Et je dis aussi merci kuba mécène bote, ba mécène bote, quand je dis ba mécène, nagusa hata ku bale bote wa contribuer mu industrie musicale ya Kalemie, iko ba chroniqueur. En tout cas, niko na mheshimia sana, nashukuru kazi mko nafanya et surtout wafuatiliaji aussi, wafuatiliaji ya muziki. Je ne saurais pas vraiment passer mu hii émission bila kutaya hii majina ine na bashukuru parce que ils sont parmi les gens bafuatilia sana. Eri ama kula pesa na wamama Grace Rich Winner, Idris Akainda, mention spéciale, et muko ba mingi tu sana. En tout cas, je vous dois vraiment du respect. En passant, je salue aussi Madera Jonas, mention spéciale à vous.
Sinon Bambea tunasema merci.
Merci à vous aussi.
Merci aussi Wabamitume depuis Lubumbashi. Umbea kwetu tunakutakia en tout cas journée ya bien.
Ah, wabamitume, wabamitume, ule ni mtu ma bien.
Moi c'est Delo Kalubula, muntu ni bantu, Mumbea numéro 1 wa Tanganyika. Pourquoi muntu ni bantu, muntu wa bantu? Voilà, hatukuiongelea ile mais ça passe comme ça. Kwa afya yako bora, tumia maji Lukuga ambayo ina afya bora na inapatikana hapa kwetu nyumbani Kalemie. Ukitaka kunywa maji safi ambayo ni Lukuga, basi usihangaike, tupigie hata sisi wa Mbeya, tutakuonesha wapi utapata maji Lukuga. Endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kulike video zetu, comment na usambazi, itakuwa inapendeza sana. Tunapatikana Facebook, lakini pia tunapatikana TikTok. Andika tu Umbea Kwetu TV. Kwenye kamera si mwingine mwite Da Cruz Kaputa.
Da Cruz Kaput.
Lukuga Show welenga, haujapata maji ya confiance? Lukuga iko pale kwa ajili yetu. Lukuga ni maji ya kukimbilia. Lukuga, wewe ndo mwisho, bei zote utapata. Karibu sana. Maji ya babos, maji ya bavrai chéri, maji ya bapatron.